Kisicho riski hakiliki, lakini kila ambacho ni riski yako lazima utakipata tu. Baba Levo baada ya kutokupata kura ambazo zingetosheleza yeye kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika kugombea ubunge ya jimbo la Kigoma mjini, haikuwa ni mwisho wa safari yake, lakini tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni mwanzo, kwa sababu leo hii baada ya orodha ya wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali, Baba Levo jina lake limerudi na rasmi ndiye ambaye atakiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika kugombea ubunge ndani ya jimbo la Kigoma mjini. Nafasi hiyo ameipata baada ya kutokupewa kura ambazo zingetosheleza kwa yeye kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya mchakato sasa, kwa sababu mchakato bado ulikuwa unaendelea, baada ya mchakato kukamilika, imeonekana kwamba anakizi vigezo vyote na ndiye ambaye anastahili kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Wananchi wengi wamempongeza, watu wengi wamempongeza, watu maarufu wamempongeza kwa hatua hii kubwa ambayo ameipiga, na wengi wamemuombea heri, mojawapo ikiwa ni Diamond Platnumz ambaye kupitia Instagram yake ametoa maoni kwenye chapisho la Baba Levo, ameandika: da, Mwenyezi Mungu ni mwema sana, inshallah kwa baraka zake akujalie kuwa mbunge rasmi wa Kigoma mjini. Maoni haya ya Diamond Platnumz yanaonyesha ni kwamba kwa asilimia 100 anamsapoti Baba Levo na anamuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kwamba agombee, lakini sio kugombea tu, apate nafasi hiyo ya kuwa mbunge wa Kigoma mjini, au mheshimiwa mbunge. Sasa una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Unaweza ku drop hapo comment yako. Hii ni Dems Media, lakini mimi ni Abdul Juma the Monster. Usahau kushare na wana na kusubscribe channel yetu ili upate updates zetu kila siku. Asante.